Ambao mvua ilikuwa ni kubwa ikiwa imeambatana na upepo mkali, lakini ile mvua ilipoelekea kwenda kama mwisho mwisho hivi, ilipofika saa 3 usiku, ghafla ilishuka radi na kuingia kwenye zizi la huyu Nhomano na kufanya haya yaliyojitokeza hapa.
Na walikuwa na ng'ombe wangapi ndani kwenye zizi?
Kwenye zizi kulikuwa na ng'ombe 30.
30. Kwa ng'ombe 15 wakapigwa.
15 wamebaki, 15 wamepigwa wote.
Mimi naitwa Ramadhani Shabani Kapela, mstahiki meya manispaa ya Tabora. Nimeongozana na Mheshimiwa DC wa Tabora mjini pamoja na mkurugenzi na mtaalamu wa mifugo pamoja na mchumi wa manispaa. Kwanza niseme kama mstahiki meya tumepokea kwa masikitiko makubwa swala la mwananchi wetu kupata tatizo kama hili la kupoteza mifugo ambao sasa kimsingi kwamba uchumi wake sasa umeyumba. Manake alikuwa na ng'ombe 30, amebaki na ng'ombe 15.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniagiza pia nije kwenu niwape pole, na yeye mwenyewe amesema kusingekuwa tu na mwingiliano wa kazi angekuja na yeye pia kuja kuwapeni pole, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniagiza nije kwenu na mimi nimekuja kuwapeni pole. Poleni sana. Hili ni jambo la wilaya mzima, ni tukio ambalo tunasikitika, lakini kwa sababu hajafanya mwanadamu, amefanya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye anajua. Kwa hiyo na tunaamini sisi kikubwa tuendelee kumwombea ndugu yetu Bwana Nhomano, na sisi wilaya tutamuunga mkono na tutamshika mkono. Tunaenda kufanya kikao cha dharura, alafu tutampa taarifa mstahiki meya, alafu atawasiliana na mheshimiwa diwani, tuone na sisi tunamshikaje mkono katika kipindi hiki kigumu.
Yaani tukio kama hili likishatokea kitaalamu hairuhusiwi kula, kitaalamu hairuhusiwi, lakini pia ukiangalia kiutamaduni na mila za kidini hairuhusiwi kula kwa sababu hiyo tayari imeshakuwa ni kibudu. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kwamba watu wale, pamoja na kwamba tukio lililotokea limetokea kwamba sio ugonjwa, imetokea tu ni radi imewapiga ng'ombe na wamekufa, lakini kitaalamu pamoja ukiangalia na mila zingine na desturi haziruhusiwi kula. Kwa hiyo tumeshawashauri, tumeshawaambia kwamba hiyo mifugo yote inatakiwa ifukiwe.